Sio vibaya nikasema, kwa sababu kuna watu wana mambo yao. Tunachosema sisi jiji la Arusha, tunawaacha watu waendelee na mambo yao. Mtu akisema kwamba wewe una urefu wa sentimita 90 wakati una sentimita 40, unamwacha na uongo wake. Gari la mkurugenzi wa jiji la Arusha ndio mnaliona liko pale, nimekuja nalo na naendelea kufanyia kazi vizuri tu, hakuna shida, halijakamatwa mahali popote. Lakini tunasema kwamba gari lililokamatwa na mirungi ni mali ya halmashauri ya jiji la Arusha ambalo lilikamatwa tarehe 2 mwezi wa 5 Rombo. Na tangu limekamatwa mimi nimechukua hatua kuanzia siku hiyo hiyo, kwa sababu niliambiwa siku hiyo hiyo kwamba kuna mtumishi wa jiji la Arusha wa idara ya afya, yani yeye ni mtumishi wa idara ya afya, alikuwa ametumwa kwenda kufanya kazi Karatu, katoka Karatu kajifanya anapaki gari, kumbe anaondoka nalo, akatoroka na gari. Kwa sisi tukaanza kumtafuta kama mtu aliyetoroka na gari. Kwa ushirikiano na jeshi la polisi tukamkamata, yuko ndani, na tangu amekamatwa mpaka leo anaendelea na vyombo vya uchunguzi. Kwa siwezi nikalisema zaidi, lakini yuko ndani ya utaratibu. Sisi kama halmashauri tulishachukua hatua tangu tarehe 5 mwezi wa 5. Tarehe 5 mwezi wa 5 tulimsimamisha kazi kwa ajili ya jambo hilo, lakini tarehe 11 baada ya siku 6 nilitoa taarifa rasmi kwenye baraza la madiwani, kwa sababu ilikuwa ni siku ya baraza. Kwa tangu alipokamatwa tarehe 2 nikajulishwa, lakini tarehe 5 nikamsimamisha kazi kwa sababu ndio ilikuwa siku ya kazi. Baada ya kumsimamisha kazi tarehe 5 mwezi wa 5, tarehe 11 nikatoa taarifa kwenye baraza la madiwani. Na tangu hapo tunaendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba sasa yeye pamoja na timu yake, syndicate nzima, yani mpango mzima huo, wanachukuliwa hatua na unapatikana. Kwa hiyo nadhani mmejionea wenyewe, gari ya mkurugenzi lenyewe lipo, mimi naendelea kufanya kazi. Dereva wangu hawezi akafanya vitu kama hivyo, ni dereva mzuri, hana tabia mbaya, na watu wamuogope Mungu. Kumsingizia mtu kwamba dereva wa mkurugenzi amekamatwa na kitu kama hicho wakati dereva wangu yupo, ni kijana mzuri, mchapakazi mzuri, mwaminifu mzuri. Kwa hiyo ni sio jambo zuri, kwa sababu unamsababishia usumbufu yeye na familia yake. Kwa hiyo aliyekamatwa sio dereva wa mkurugenzi wala sio gari ya mkurugenzi, ni gari ambayo ni mali ya halmashauri ya jiji la Arusha, idara ya afya, tena inahusika na vitu vingine kabisa. Kwa hiyo wananchi waelewe tu kwamba maneno mengine yanaposemwa sio kila neno walichukua, wengine wayasikia wayaache. Mtu anaweza akakusingizia jambo lolote. Kwa hiyo na sisi huwa hatujibu mara nyingi, unamwacha tu mtu na ujinga wake aendelee nao, lakini hakuna kitu kama hicho.